Akifungua warsha ya uhamasishaji usafirishaji wenye mizigo Zanzibar katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Malindi, amesema hatua hiyo itasaidia kukuza na kulinda maslahi ya wanachama katika harakati za bidhaa kuvuka mipaka.
Majukumu anayofanya katika kulinda maslahi ya nchi wanachama kwa kuhamasisha waagizaji na wauzaji wetu wa nje juu ya masuala yanayojitokeza katika sekta hii, pamoja na kuzishauri serikali zetu juu ya sera zinazofaa kwa sekta ya usafirishaji baharini.
Akitoa mada juu ya umuhimu wa baraza la usafirishaji, meneja mipango usafirishaji wa bandari na huduma za usafiri Aderic Kagenzi amesema endapo kutakuwa na baraza moja la wasafirishaji kutawasaidia kuwa na kauli moja na kutatua matatizo kwa pamoja. Washiriki wa warsha hiyo wameshauri kuwekwa kwa katiba ambayo itasaidia kuwa mwongozo juu ya masuala ya tozo za wasafirishaji wa mizigo.
Sisi tunapigana na bandari yetu hii ndogo na bandari hewa ya Mpigaduri kwa miaka 58 sasa hivi. Je, ISCO inaitizama vipi Zanzibar? Haioni kama inaendelea kupoteza huo wanachama wake pia na kuondoa hata ile sura ya Zanzibar katika bandari?
Ukipata kufahamu katiba, baadaye ile katiba ndio ingeweza sasa kuja kureflect baadhi ya masuala wao, kwa sababu watu washauliza fees, washauliza wanasaidiwa vipi, haya masuala yatajirejea, kwa sababu watu bado hawajajua hiyo katiba inakuja kumfeva vipi huyu mwanachama ambaye ataingia.
Warsha hiyo imeandaliwa na taasisi ya kimataifa inayohusika na masuala ya usafirishaji mizigo kupitia bahari. Imekusanya mataifa kadhaa ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia kwa lengo la kutatua matatizo yanayowakumba wasafirishaji.